Narudia, ili tushinde Jumamosi, pamoja na kufanya kila jambo, tuahidi hata $1 billion, tuahidi chochote kile, tufanye kila aina ya jambo, kama wachezaji wetu hawatajitoa chini ya 100% hatuwezi kushinda hii mechi. Tunaweza tukashinda 2-1, hatuhitaji 2-1. Tunaweza tukashinda 3-0, hatuhitaji 3-0. Tunaweza tukashinda 2-0, tunahitaji 5-0. Margin yake iko tofauti ya goli 5 bila kuangalia aggregate, yani siwe 5-1. Ikiwa iwe labda 5-0 ama 6-1 ama 6-0 na kuendelea kuendelea. Wanaweza wakiamua, wanaweza, no doubt. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba tumetolewa katika competition hii, kwa sababu katika kitu tunachokiamini sasa hivi, yani ukiniambia vitaje vitu vitatu tunavyoviamini sana sasa hivi vilivyopo duniani, Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa Simba lazima watoke katika best top 3 yangu, kwamba uwezo huo wanao, lakini lazima waamue. Hauwezi kuwa na uwezo afu hamjaamua. Wakapigane kwa jasho jingi na damu, wawasikilize walimu wao, maelekezo yao. I'm sure tunakwenda semi final. Si kwamba tunawadharau Kaizer, si kwamba Kaizer ni timu ya kawaida, ni timu nzuri, lakini hawawezi kuwa bora kuliko Simba ile tunayojua sisi. Dakika 90 zile tukitumia jasho jingi, concentration ikawa 100%, no mistakes, I'm sure tunakwenda semi final. Nitazunguka kwenye media ku promote mechi na kuwaomba washabiki waje, na nina hakika watakuja na nina hakika watashangilia, na tunaanzia leo kwenda mazoezini pale kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwapa spirit wachezaji wetu, na hata nyinyi mna session waandishi ya dakika 15 kuzungumza na coaches kule kwenye Bunju. Yote ni katika kuwa encourage wachezaji wetu waone hii jamii ya Watanzania hii inawategemea wao. Na look, tunakwenda kutengeneza records kubwa, kushinda hii peke yake 5-0 kwenye stage hii pia ni rekodi nyingine. Wataandikwa kwa wino wa dhahabu. Leo ni zaidi ya miaka 42 tunawasimulia hapa kina Mohamed Kajole Machela na kina Abdallah Mwinyi Mkuu na kina George Kulagwa na kina Athman Mambosasa. 42 years nimekaa hapa kwenye press na wataja mashujaa walichokifanya kule Independence Stadium Zambia. Why baada ya miaka 40 hawa kina Chama kina Boko kisiwe kizazi hiki, msemaji mwingine wa Simba akawa sehemu kama hii anawahadithi kwa watakachokifanya Jumamosi. Maisha ya mpira, maisha ya mcheza mpira, maisha ya binadamu ni historia, legacy ulioacha. Mchezaji hukumbuku kwa kuwafunga sijui hizi timu za kawaida za ligi, nisizitaje kwa majina, goli 2 goli 3, unakumbukwa katika mechi kubwa kama hizi. Yaani aishi lazima ataandikwa historia yake kama atamaliza pale kwa clean sheet, alafu watu wamefunga goli 5 kule au zaidi. They can if they want. Kama wataki, kama wapambane, hatuwezi. Tutaishia 3-1, basi tutaishia tumejitahidi sana. Hatutaki kujitahidi, tunataka tufuzu. Watanzania wana Simba wanataka kufuzu, hawataki neno la kujitahidi lisiwe. Tusiliandae ile neno. Mechi imeisha 2-0, amejitahidi kwa hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi. Simba ni timu ya kwenda kufuzu, lazima tufikie target. Support ya washabiki ni kubwa sana mitandaoni. Ukisoma mitandao ya kijamii, kila mwana Simba ana hope kwa sababu wanaiamini timu yao, wanajua performance yao. Tuliwafunga Platinums 4-0, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Tuliwafunga Vita 4, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Utopolo pamoja na kushangilia kwao tushawapiga 4 hapa, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Ameshangilia kweli rafiki zangu, na kuhangaika na yao, unashangilia na wewe mwenzio anasoma university, wewe unahangaika darasa 7 hujafaulu mtihani, unalalamika kweli, unashangilia. Akili za kindezi hizi sijawahi kuona duniani, kwamba unafurahia alofeli darasa 7, alofeli university, Wewe form 4 umepata 0. Tena mpaka Kiswahili umepata 0. Sheikh, hawa watu wetu ndio tuwazoee, ndio mashaki tulionayo nchi yetu. Sasa mimi niwaombe washabiki wetu kupitia nyinyi wanahabari, tumejiandaa kama uongozi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Jumamosi. Lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yatadepend na miguu na vichwa vya kina Onyango pamoja na wao. Bila shaka yoyote watapokea maelekezo ya mwalimu wao, tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, niweke hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao. Ama zao ama zetu. Ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda nilikuwa nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishamwambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi kuvaa, Simba ni kubwa sana. Naona kuna baadhi yameandikwa kwenye magazeti, sijui hajalizimia, sijui kama kweli, sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Hatuwezi, unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Ndio kufungwa na Kaizer. Okay, ushasahau. Forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kuwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu. Simba ikiku attack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing Simba wale Chama, Miquissone, sijui Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuiprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiamua unaweza 10 minutes ushapata goli moja wala ushafunguka. Mechi ishaisha. Tuombe Mungu tu. Na mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Tumepata nafasi 10,000 so far. Kama tulizo.